Kuna taarifa sensitive na kwa umakini zaidi ni kufahamishe moja kati ya picha ya dunia ambayo imeweza kupigwa ikiwa ni siku ya Jumapili Agosti 3 mwaka 2025 saa 1 na dakika 15 za usiku. Na kiuhalisia unaambia kwa sasa Afrika Mashariki, yani na satellite ya NOAA GOES ikionyesha jinsi dunia inavyoonekana wakati wa usiku. GOES huzunguka umbali wa kilomita 35,786 juu ya ikweta na hutuma picha mpya ya uso mzima wa dunia kila baada ya dakika 10 kwa kutumia teknolojia ya GeoColor. Teknolojia hii huunganisha data ya mionzi ya infrared pamoja na ramani ya kudumu ya mwanga wa miji. Hii picha ziwe wazi hata baada ya jua kuzama. Sasa ni moja kati ya mwendelezo wa jinsi dunia inavyoonekana, ila cha ajabu na cha kusikitisha, taarifa ambayo inazidi kuwafanya wanasayansi waendelee kufuatilia kadiri siku zinavyozidi kwenda. Na ndio maana pia kwa familia ya wanasayansi wakina Albert Einstein, ambao tunajua kabisa kwa Albert Einstein alishafariki dunia, lakini bado familia yake inaendeleza kipaji ambacho kilikuwa kinaendelezwa na mzee Albert Einstein. Ni kwamba taarifa tulionao kwa hivi sasa ni kwamba kumekuwa na shinikizo kubwa la maalien kutaka kupindua pia dunia na kutaka kuja kuleta maangamizo makubwa katika sayari ya dunia. Sasa ni moja kati ya swali ambalo wanasayansi bado wamekuwa wakijiuliza, lakini bado majibu hayapatikani, na ndio maana satellite zimekuwa zikitumwa tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kabisa kwamba jinsi dunia inavyoonekana na pia hata muonekano ambavyo unavyoweza kuonekana ama utofauti ambao unaweza kujitokeza ama changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza, basi inakuwa ni haraka kuweza kugundua na kujua ni namna gani wanaweza wakazuia jambo kama hilo. Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba taarifa ambayo inawafanya wanasayansi waendelee kuumiza kichwa ni kwamba wanaamini kwamba kuna kifaa ambacho tayari wameshakituma katika satellite ambayo wao wanaiamini kwamba inaweza ikachukua picha na kuwapa data. Ni kwamba kumekuwa na utofauti katika picha mzagao inayowaonyesha kwamba kuna kimondo ama aidha inawezekana ikawa ni ndege ambayo inaongozwa na maalien kuja katika dunia, na unaambiwa ipo katika zaidi ya kilomita 3265 kwa umbali wa jua. Sasa wanashindwa kufahamu kwamba je, hicho ni kimondo ama je ni ndege ya maalien ambayo inaongozwa na kutaka kuja kuharibu pia ulimwengu ama dunia hii ambayo ni moja kati ya sayari katika zile sayari 9, basi pia Earth ikiwa katika nafasi hiyo. Sasa bado maswali ni mengi kwa wanasayansi, lakini tunategemea taarifa zitakapokuwa ni nyingi zaidi kwa upande wao, basi tuendelea kutaarifiana ili mradi kuweza kujua ni nini kinachoweza kuendelea. Tukutane kwenye upande wa comment.